Time nyingine hii hapa ya Kilinge cha Mtaa na sehemu pekee ambayo tunapiga story, lakini kubwa zaidi hapa huwa tunapiga story na washikaji katika maeneo mbalimbali, lakini tukigusia vitu mbalimbali. Mimi naitwa David Mauseke MD the Icon Master, ambaye ndio kwa sasa unanitazama. So leo bwana, tutakwenda kupiga story na washikaji ambao wanabeba mizigo kwa kutumia toroli katika wilaya ya Kasulu. Unajua mji wa Kasulu ni mji ambao unaendelea na washikaji wako wengi sana ambao wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Endelea pia kusubscribe, kulike na comment, lakini pia nakwambia tu tunapatikana kupitia Facebook, Instagram na Twitter. Bana, kokote ni Mwalu Online TV, michongo inakuwa sawa. Mimi naitwa MD. Twende break, nitarejea. Mchongo mkubwa ndio huu hapa wa Kilinge cha Mtaa na sehemu pekee ambayo tunapiga story. Nimekufahamisha leo tunakwenda kupiga story na washikaji ambao mara nyingi sana wanasukuma mizigo hii lakini kwa kutumia toroli. Tunakwenda moja kwa moja kupiga nao story. Navuka zangu barabara ili tupige nao story ili mambo yaweze kuwa vyema vyema vyema. Na hiki ni moja ya kijiwe ambacho pia kina washikaji na mshikaji wangu hapo. Mambo inakuwaje? Mambo ni aje? Michongo inakuwaje?
Shwari.
Poa poa kabisa.
Bomba kabisa.
Bana, hiki ni Kilinge cha Mtaa. Leo tumewatembelea washikaji zetu ambao mara nyingi mnashughulika na michongo hii ya kusukuma mizigo, kupeleka mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia toroli hizi. Kwanza kabisa watazamaji wanataka wakufahamu kwa upande wako unaitwa nani? Sio mbaya, kwanza tuanze na huyu alafu tukisubiri huyu mwingine. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Fanueli Elia.
Fanueli, hii kazi ya kusukuma toroli ulianza mwaka gani hivi ama lini?
Hii ni na kama miezi 6 tu.
Miezi 6. Manufaa ni yapi labda?
Hapa tulivyo sisi tupo tunapiga piga tu kazi mdogo mdogo, ila changamoto iliyopo kuna doro tu kidogo.
Lakini niambie, kupitia hii kazi yako hii ya kupeleka mizigo kwa kutumia toroli, kuanzia ulipoanza mpaka muda huu, ni manufaa gani ama ni faida gani ambazo umezipata?
Hapa bado kabisa, bado tunapambana.
Kwa bado hata hamna hata maendeleo yoyote yale, nini mabadiliko? Acha kunidanganya ndugu yangu.
Bado kabisa, bado.
Bado kabisa. Sema noma sana. Haya bwana, mshikaji anasema kwamba bado kabisa, yani kwa upande wake amepiga kazi takriban miezi mingapi? Miezi 6 eh? Lakini anasema mpaka sasa hivi bado. Niko na baba hapa. Mambo vipi?
Safi safi.
Habari?
Salama salama.
Mimi naitwa David Moruseke, mwenzangu naitwa nani?
Tadeo Komba.
Tadeo Komba.
Ndio.
Wewe ni mkongwe kwenye kijiwe hiki.
Ndio.
Mwaka gani ulianza?
Mwaka 2006.
2006.
Ndio.
Sio mchezo. Bwana mpaka sasa tokea mwaka 2006 kama ulivyozungumza, mwaka huu ni mwaka 2024. Ni mafanikio gani ambayo umeyapata kulingana na kazi yako ambayo pia unaifanya
Nimeshapata mafanikio, nimeshanunua baskeli, nimejenga nyumba.
kwa kutumia hii kazi?
Tuma hii kazi hii.
Okay, kumekuwa na baadhi ya watu wamekuwa wakidharau sana hizi kazi, wanaona kama hizi kazi hazifai nini, mambo yani haeleweki eleweki. Ni kipi ambacho uko nacho cha kuambia kuhusiana na kudharau kazi?
Hizi kazi zinafaa sana, mtu asidharau kazi ambayo hajaifanya. Ili atakiwa kwanza idharau kisha ifanya hii kazi. Hii kazi inalipa sana. Watu tumesomesha watoto wanasoma shule kubwa za sekondari na tunalisha wake na tunajihudumia sisi wenyewe na uwezo tunao. Maisha yanaenda tu, mtu asidharau kazi kabla hajaifanya, ifanye kwanza ndio aidharau.
Ilikuwaje vile unamwambia mama watoto kwamba nafanya hii kazi mama watoto? Ilikuwaje kwa mara ya kwanza?
Mara kwanza za kunidharau kuona kwamba hii kazi hailipi. Lakini baada ya kuona namhudumia vizuri, anavaa vizuri, anapendeza, kwa sasa hivi ana amani na hii kazi iko sawa.
Yuko sawa kwa sasa? Da, sawa bwanangu. Bwana, wanakuambia kwamba usidharau kazi, na siku zote maisha ni kutafuta, sio kutafutana. Bado tuko na watu ambao wanajishughulisha na shughuli kubwa kabisa ya kuweza kubeba mizigo kutumia toroli. Ni katika halmashauri ya mji Kasulu, lakini ni wilayani Kasulu. Najaribu hapa kuangalia ili pia nimfuate mtu mwingine nipige naye story, na nikukumbushe kwamba hiki ni Kilinge cha Mtaa. Tunakuwa hapa kwa ajili ya kupiga story. Mambo vipi?
Bana popa.
Wanakuita nani?
Fred Yoram.
Freddy kama Freddy. Hauna AKA yako hapa kijiweni? Maana kuna watu wana AKA hapa kwenye kijiwe.
Hapana, mimi sina AKA.
Hauna AKA. Sawa sawa. Kwa upande wako Freddy, ulianza mwaka gani hii kazi?
Mimi hii tuseme ni awamu ya pili. Mara ya kwanza nilifanya mwaka 2005 mpaka na 7 nikaiacha kwanza.
Ukapumzika.
Nikapumzika. Kwa hiyo nimeirudia mwaka jana mwezi wa 12 mpaka leo.
Sababu ilikuwa ni ipi labda kusitisha pale?
Nisitisha tu kwa sababu nilibadili upepo, nilirudi kijijini kwenye shughuli za kulima za shamba
Mambo ya kilimo. Sawa sawa. Mpaka sasa tokeo umeanza mpaka sasa tunavyozungumza, ni manufaa gani ambayo umeyapata?
mapolini huko. Kwa kweli kama mwenzangu alivyosema, imenisaidia na vijana ambao wako sekondari na pia na familia ya watoto 8. Kwa naishi nao vizuri tu kwa sababu ya kazi hii. Sina shughuli nyingine kwa sasa na naendelea vizuri tu, tunaishi vizuri tu kwa ufupi.
Vipi sasa, kumekuwepo na dharau za baadhi ya watu, yani wamekuwa wakidharau kazi. Mtu akikuona hivi kama unapiga issue kama hivi wanaona kama huyu jamaa ameshindwa sana, yani hana chochote, sijui nini na nini. Wale ambao wamekuwa wakidharau kazi alafu wanalalamika tatizo la ajira, ni lipi ambalo nawaambia?
Mimi kwa kweli cha kwanza mimi naweza kusema siwezi kudharau kazi kwa sababu kwa mimi binafsi sioni kazi nyingine na kwa mtazamo wangu inaweza kuishinda hii. Kwa sababu hii situmii mtaji. Nakuja mimi kama mimi, lakini Mungu akibariki naondoka na kitu mfukoni. Uzuri wake kwanza ni huo. Na bado siku zote kazi ambayo inaonekana kama ya ovyo ovyo ndio yenye manufaa. Ndio inakuwa na hela kwa sababu inakuwa haina washabiki wengi.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Yes, bana, naenda kupiga story na mtu wa mwisho kabisa ambaye siku ya leo huenda amefika muda sio mrefu.
Ngoja mpira hii.
Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Uko vizuri?
Amzuka.
Inaonekana wewe ndo mdogo kuliko wote hapa kwenye kijiwe. Au ama nimeongea uongo?
Amna aba bandi barashaje.
Ehe, wanakuita nani?
Mimi naitwa Mr. Oledi.
Mr.
Ukipenda niite Nibala.
Niwara kama Niwara. Hivi hii shughuli ilianza mwaka gani mwanangu?
Ehe. Aishu mimi sina muda mrefu, yani kimaksimamu na miaka 2.
Miaka miwili, si ndio hivyo? Na kwenye miaka miwili ambayo pia umefanya hii kazi, ni manufaa gani ambayo umeyaona?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Unajua usije ukadharau kazi ambayo ifanyi. Kazi ya toroli naichukulia poa, lakini inatisha, sio mbaya. Imenifanyia mambo mengi.
Maisha yanaenda.
Nimepata mke, watoto wanakula na shiba, mimi mwenyewe nadunda na shine fresh yani.
Mambo yanakwenda. Vijana wa sasa wamekuwa wakilalamika sana swala la ajira. Yaani kila siku utakuta kijana analalamika, bwana maisha mimi sielewi, maisha yaendi, sijui nini na nini. Lakini kumbe kumekuwepo huenda kuna changamoto za hapa na pale, yeye hapendi kujituma, anadharau kazi. Ni lipi ambalo nalo la kumwambia anayekutazama kupitia Mwalo Online TV?
Mimi ningependa tu kuwashauri wasiogope, wajishughulishe. Kwa sema afu kinachowafelisha vijana wengi wanachagua kazi. Usipende kuchagua kazi, pambana, ushaona. Na ndio maana Mtanzania panyarodi hawaishi. Panyarodi hata kuja kuisha, ndio maana mpaka pale da pale Kariakoo panyarodi kibao. Ushaona?
Kwa sababu watu hawapendi kujishughulisha.
Havipendi kujituma, yani ni kukaa tu hivi nazunguka zunguka kwenye vichochoro. Ushaona, rujwejwe kibao, kazi havifanyi. Ko I say tujitume.
Okay. Bwana, noma sana, tujitume.
Samani.
Ehe.
Kuna neno la mwisho.
Okay.
Afu kingine ningependa kufikisha taarifa makao makuu ya Simba. Juma Mgunda ongezewe mshahara, alipwe kama alivyokuwa analipwa Bechika. Nimaliza.
Okay, sawa. Kwa hiyo mmemkubali Mgunda.
Yani Mgunda sina hofu naye, ule unene sio bure.
Unaona kitu.
Hata akili na chaji, afu huwezi kawa mnene ukakosa akili. Nimaliza.
Sawa bwana, noma sana. Hii ni Mwalo Online TV na mimi naitwa MD the Icon Master. Sawa, mchongo mkubwa tunakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa kijiwe hiki ambaye wameniambia yuko hapa, lakini atuambie sheria pia. Sheria za hapa ziko vipi mtu akitaka kujisajili, lakini pia taratibu ziko vipi. Mwenyekiti, mambo vipi?
Safi bana.
Wanakuita nani?
Naitwa Baruani Chuchura Kunyuka.
Bwana, wewe ndio nimeambiwa kwamba ndio mwenyekiti wa hiki kijiwe, si ni kweli?
Ndiyo kabisa, mimi ndio mwenyekiti.
Niambie, kwa mfano mtu ambaye anakuja anataka kujiunga na hiki kijiwe chenu kwa ajili ya kupambana maisha yaende, vigezo gani ambavyo huwa mnampatia?
Kwanza kwa upande wetu wa kijiweni nafasi zishajaa. Haturuhusu kuongeza mtu kulingana na nafasi iliyopo.
Okay. Sawa, na vipi sasa kama kwa mfano mtu akakiuka taratibu za kijiweni, kwa maana akafanya makosa, ni hatua gani ambazo mmekuwa mkichukua kama wanakijiwe?
Kijiwe chetu kuna sheria na katiba tulizowekeana sisi kama sisi, ambazo ni sheria baadhi ya wanakikundi wanazifahamu, ambayo kauli mbiu ya kwanza tuliwekeana kulewa muda wa kazi huwa ni kosa kijiweni kwetu, au kuja umelewa sehemu ya kazi huwa ni kosa. Na pili, cha pili tulichokubaliana, Matusi kijiweni hayatakiwi, na ukitukanana faini ipo. Na cha tatu tukakubaliana na kuhusiana labda kuja kazini bila jezi. Hiyo tena ukija bila jezi kuna faini yake pia, na hauruhusiwi kukaa eneo la kazi. Ehe, ndio sheria, ila zipo sheria nyingi kama 8 hivi tulizowekeana ya.
Okay, sawa sawa. Na huenda mpaka kijiwe kina watu wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi kijiwe kina watu 24.
Watu 24.
Ya.
Na wote hao wana matoroli yao ama wengine pia mnawazima nyinyi, mnazimana nyinyi kwa nyinyi ili mambo yaende?
Wote wana matoroli isipokuwa kama watu watatu ndo hawana mikokoteni yao.
Sawa sawa. Bana, mimi naitwa MD the Icon Master Fantastic mwenyewe na hii ni Mwalu Online TV. Thanks kwa time yako pia ambayo umeendelea kunitazama. Subscribe, like, comment, usisahau kushare. Bye bye.